Mtu tumekosana naye, mimi Daniel Marwa, niwe nimemsamehe, arudi kwangu kwenye himaya yangu kwa siku 20 afariki, inaashiria nini hicho? Anaitwa Julius Nchagwa Marwa, alikuwa amefika form 4. Baada ya kufika form 4 mwezi wa 8 akawa amehitilafiana na mwalimu mkuu. Walipohitilafiana na mwalimu mkuu akamrudisha nyumbani. Nikarudisha mwalimu mkuu, nikaenda kwake, nikaomba, tukaongea naye, akamsame yule mtoto akarudi kusoma. Baada ya wiki 3 yule mtoto ikiwa akahitilafiana na mwalimu mkuu. Walipohitilafiana na mwalimu mkuu akamrudisha nyumbani. Sasa mimi nilipigiwa simu na mwalimu mwingine ambaye ni madroni wa wanafunzi hawa, nikiwa Meatu nafanya shughuli zangu za vibarua vyangu. Akanipigia, mtoto wako amerudishwa nyumbani. Nikamwambia tena kulikoni? Akasema mwalimu mkuu ndio ameniagiza nimtoe shuleni. Nilipokuja mwalimu mkuu nikampigia simu, akaniambia mwambie mama yake amlete kama hupo nyumbani. Mama yake nilipompeleka, mwalimu mkuu alimpa adhabu. Alipompa adhabu, kumbe walikuwa wamepanga namna ya kumrudisha nyumbani kimoja. Mwalimu mkuu akapanga kwamba kuna jalala ilikuwa kwa nyumbani kwake, yule mtoto alisafishe. Yule Cosmas akampangia eneo lingine, akaenda akalifanya akamaliza. Huyu ambaye ni Julius Nchagwa Marwa. Baada ya hapo, kesho yake mwalimu mkuu akasema, mbona hapa hapajafanywa? Yule tulipomwadhibu mbona hajafanyia kazi? Yule mtoto akaenda kufanya mara mbili, akasema kwa kuwa hujafanya tangia jana, na ilikuwa ni siku ya Jumapili, wewe nenda nyumbani kwenu, sikutaki nikuone hapa. Yule mtoto akamfukuza, akaja akakaa. Mimi nikaona siwezi kuwa namrudisha mara kwa mara, anarudishwa nyumbani kwangu. Nikaomba nafasi Mbugi sekondari, iko kule kwetu kijiji cha Nyabitocho, kata ya Mbugi. Yule mtoto akaanza kusoma, amesoma kule miezi miwili na nusu Mbugi sekondari. Ilipofika tarehe 24 mwezi wa 10, nikapigia mwalimu mkuu simu, nikamweleza mwalimu mkuu, huyu mtoto mitihani imefika aje kufanya. Baadaye nikatoa nyumbani taarifa kwamba huyu mtoto arudi shuleni aende kufanya mitihani yake. Tarehe 27 mwezi wa 10 akarudi shuleni Mugabiri, akaendelea na mitihani yake. Kufikia tarehe 20 muda wa saa 9 nilipigiwa na Cosmas ambaye ndio madroni wa wanafunzi, akasema mtoto wako anauma, amezidiwa. Nikasema kuanzia lini? Mbona hamjanipa taarifa? Akasema hivyo nakwambia wewe mzee, nakwambia mtoto wako anauma, amezidiwa, hausikii. Mimi kuna kijana wangu alikuwa hayupo, amekuja pale nyumbani, nikampa taarifa kwamba naomba muwai, Julius Nchagwa anaumwa, wamesema wanampeleka Tarime. Wakaja na mama yake. Walipofika Tarime wakakaa, nikapigia yule mwalimu Cosmas, vipi anaendeleaje? Akasema bado hatujapewa majibu, anaendelea kutibiwa. Mimi nikatafuta mbinu, nimefika Shinyanga, naenda Kahama hiyo tarehe 20. Nikapigia, kuna ndugu yangu mmoja anafanya kazi, kwa majina siwezi kumtaja na muhifadhi, anafanya kazi hospitali ya Nyamongo. Nikampigia, aisee, mtoto wangu nimesikia amepelekwa Tarime na ni mwanafunzi yuko form 4. Tutafanyaje, nisaidie? Wewe ni mganga na wewe ni waganga wenzako, ili wampe msaada. Basi akafuatilia. Ilipofika Isaka akaniambia, wewe rudi kwenda nyumbani, yule mtoto alifia shuleni, hajafia hospitalini. Walipofika kule hospitalini, mganga alimwambia mwalimu, nenda karipoti polisi. Ndivyo hivyo nakwambia kaka yangu, we rudi nyumbani. Nikalala. Kesho yake ndio nikarudi tarehe 21. Nikafika Tarime saa 9. Tulivyoonana na nikaenda kwa OCCID. OCCID akaniambiaje, uje pale Bomani. Ndio leo hapo nimeona kwamba nije kwa vyombo vya habari tujue huyu mtoto amekufaje. Walikuwa wamehitilafiana mwalimu mkuu kwa siku hizo. Kama mtu amekosana na mtu, baadaye hayo masuala ya maisha, atakuwaje arudi kwake kwa siku 20 afariki kwa ghafla, hajaumwa? Na wanasema alitoka kwenye chumba cha mitihani saa 6 akaenda akala lunch. Saa 8 na saa 9 alikufaje?
Ndio mimi mzazi wa mtoto na hoji kwa ni kulikoni, naomba yule mtoto apate haki zake, na ni mtoto alikuwa anajiweza. Sasa mimi nitafanyaje? Kama kwa kweli serikali ya kwetu inaangalia ifanye hayo maswara, kama sisi ni raia wa Tanzania na hawa ni taifa la kesho, waangalie, wachukue majukumu la kufanya yule mwalimu, kwa sababu kitu kinasababisha na hoji hivyo, mtu tumekosana naye, mimi Daniel Marwa niwe nimemsamehe, arudi kwangu kwenye himaya yangu kwa siku 20 afariki, inaashiria nini hicho? Mimi kwa kweli sina mengi masuala ambayo nalalamikia, hasa serikali ya kwetu ambayo inatutawala. Nilikuwa nataka huyu mtoto tujue kifo chake ni kwa nini amekufa, na familia imesema huyu mtoto haitamchukua mpaka serikali ituambie kwa nini amekufaje kwa siku 20 hizo. Mimi naitwa Daniel Marwa kutoka kijiji cha Nyibitocho, kata ya Mbogi, tarafa ya Nchugu, wilaya ya Tarime vijijini.
Kwa majina naitwa Ng'anga Thomas, ni mwanafunzi wa Mogabiri Sekondari, na mimi ndio mwanafunzi ambaye nilishuhudia lile tukio la mwanafunzi aliyefia pale uwanjani. Mimi nilikuwa natokea senta, nilipofika pale uwanjani nikamuona alikuwa anatoka huku shuleni, maeneo ya shuleni, akawa amefika pale akajilaza chini mwenyewe. Alivyojilaza pale chini, kuna wanafunzi wa form 3 walifika wakaniita kwamba kuna mwanafunzi hapa na anafanya dalili ambazo hatuzielewi, njoo muone. Lakini mimi nikasemaje, amwacheni huyo tulikuwa naye tunafanya mtihani ni mzima. Wakaondoka. Lakini baada ya muda tena wanafunzi wa kidato cha tatu walikuwa wanatoka kwenye mtihani wa kike, wakapita pale wakuta sasa amelala, wakaniita wakasema kwamba kuna dalili mwanafunzi anazionyesha hapa ambazo sisi hatuzielewi, hadi sisi tunaogopa kumsogelea, kimbia uje muangalie. Ndio nikafika pale nikakuta amefumbua macho, amefumbua mdomo. Ikabidi mimi niwaambie waende kuwaita walimu, walimu wakaja, ndo wakamchukua wakampeleka hospitalini.
Kwa jina naitwa Nyanchoa Chacha Makolele, ni mwalimu wa nidhamu shule ya sekondari Mogabiri. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 2024, mwanafunzi anaitwa Julius Marwa Nchagwa alionyesha utovu wa kinidhamu, na utovu huu ni kama ifuatavyo. Alikatalia kutoka bwenini darasani, kosa la kwanza. Kosa la pili, alimpiga mwanafunzi anaitwa Jackson Musyomi. Na kosa la tatu ni kumgomea mkuu wa shule. Mkuu wa shule alimuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akajibu mwanafunzi alikuwa amemwagiza kwamba nenda umwambie aje yeye mwenyewe. Kwa tarehe 19 tukakaa kikao cha nidhamu asubuhi, akiwepo mwenyekiti wa nidhamu ambaye ni second master, makamu mkuu wa shule, mimi na walimu wengine. Tukarejelea matukio. Kikao kimeazimia kwamba huyu mwanafunzi kwa makosa haya anapaswa atafutiwe shule nyingine, ikiwa kama ni sehemu ya adhabu, na hakuna adhabu nyingine aliyopewa tofauti na hiyo. Kwa hiyo akawa ameridhia kwenye black book, mzazi akawa amesaini na mtoto akawa amesaini. Kwa hiyo tukawa tumemkabidhi mzazi mtoto wake akawa ameenda naye. Lakini mwezi wa 6 mzee alirudi, akaja akazungumza na mkuu wa shule. Wakati wa likizo mkuu akanipigia simu, akamuita na makamu mkuu wa shule, tukaja tukakaa. Kwa hiyo mkuu akawa ameridhia kwamba yule mtoto atarudi kuja kufanya mtihani, ambapo tarehe 24 mwezi wa 10 mtoto alikuja akakaa akaendelea na masomo. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa 11 akawa ameanza mitihani kufikia hadi siku ya tukio tarehe 20, ambapo baada ya kuwa amemaliza mtihani wa practical physics wakawa wameelekea huko uwanjani. Sasa yale mengine yaliyojiri kwa kiufupi, kuna wahusika ambao wanaweza kuelezea hilo tukio ambalo lilishuhudia. Mimi binafsi sikuwepo.
Mimi naitwa Mwalimu Magudira Mgeta, mkuu wa shule Mogabiri Sekondari. Niko hapa kutoa taarifa ya mwanafunzi Julius Marwa Nchagwa wa kidato cha 4. Mwanafunzi huyu alipata tatizo la kinidhamu mwezi wa 3. Walimu wakampa adhabu ya kufanya, Baadaye, baada ya muda mfupi, akapata tatizo jingine la kumpiga mwenzake, mwanafunzi mwenzake. Tulipomuita kwa ajili ya kuja kutoa, baada ya mwanafunzi ile kutoa taarifa yake, mwanafunzi akaitwa ili atoe maelezo, akakataa. Akaitwa mara ya pili akakataa. Baadaye tukampeleka kwa kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu ikamuita, ikampa adhabu, lakini adhabu ile hakuifanya. Kwa hiyo kamati ya nidhamu ikaleta mapendekezo kwamba huyu mtoto anatakiwa aende nyumbani. Basi baada ya kamati ya nidhamu ile kuleta mapendekezo hayo, ikabidi tuite bodi ya shule. Bodi ya shule ikapendekeza kwamba huyu kijana aende nyumbani mpaka mtihani utakapokuwa umefanyaje, umekaribia aje afanye. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 10 huyu mwanafunzi akaja. Tukampokea, amekaa wiki mbili, tarehe 11 akaanza mtihani wake. Tarehe 20 alikuwa na practical ya physics ambayo ilianza saa 4 na ilikuwa inaisha saa 6:30. Baada ya mtihani huo, mwanafunzi yule akatawanyika na wenzake. Ilipofika kwenye saa 9:30 hivi, mimi nikapigiwa simu na walimu kwamba huyu mwanafunzi amekutwa uwanjani amelala, lakini hali yake sio nzuri. Nikamwambia kama ni hivyo mchukueni mpeleke hospitalini ili apate matibabu. Wakaniuliza hospitali gani? Nikasema hospitali ya serikali ambayo ni Bomani, hospitali ya wilaya. Kwa hiyo akapelekwa pale. Baada ya muda mfupi mwalimu akanipigia kwamba hali ya huyu mtoto ni mbaya, mwalimu mkuu njoo. Basi tukaenda tukakuta kwa kweli hali ya mtoto ameshafariki kwa taarifa ya daktari tuliyoipokea. Kwa hiyo hicho ndicho mimi najua, lakini kwa sababu vyombo vya serikali vya uchunguzi vinaendelea kuchunguza, mimi nadhani utaratibu na matokeo ya nini kimemuua mtoto ni baada ya uchunguzi kuwa umekamilika.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.